Suluhisho la uhalifu limepatikana. Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited. Habari za wakati huu mtazamaji wa JNR Mtita TV. Mimi naitwa Babu Ali. Pointi ya msingi kabla ya yote, fanya kusubscribe ili uwe kwanza kupata habari zetu kutoka hapa JNR Mtita TV. Na pia fanya kutufollow kupitia Instagram kama @JRMtitaTV, na tuna akaunti mpya ya Instagram kama @JRMtitaTVTZ. Kwenye TikTok tunapatikana kama JR Mtita TV na Facebook tunapatikana kama JNR Mtita TV. Tunapewa udhamini mkubwa sana na Emaco Security Systems Limited, na tunatambua kuelekea msimu huu wa sikukuu kuna matukio mengi sana ya kihalifu. Sasa Emaco wako kwa ajili ya amani, lakini pia ulinzi wa nyumba yako, ofisi yako na pia sehemu yoyote ambapo ulinzi unahitajika. Nitakuja nikupe habari zao baadaye kidogo. Tukirudi kwenye stori za michezo leo, hali ikiwa bado tete kwenye kikosi cha Ihefu leo kitakuwa na wakati mgumu kuwakabili mabingwa watetezi yani Yanga kwa mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, huku kocha wao mkuu wa timu hiyo ya Mbarali Juma Mwambusi akisema kwamba liwalo na liwe kuelekea mchezo huu ambao unachezwa siku ya leo. Ihefu imekuwa na msimu mgumu katika ligi ikiwa imeshinda mechi mbili, sare mbili na kupoteza 9 katika mechi 13 za kwanza. Kufikia sasa iko mkiani ikiwa na pointi 8, wakati Yanga ikiwa kileleni kwa pointi 29. Timu hizo zimekutana ikiwa ni mara ya tatu, ikiwemo mechi ya kombe la shirikisho ambazo Yanga imeshinda zote, na leo itakuwa ikisaka rekodi ya kwanza kwenye uwanja wa Highland Estate Mbarali itakapopigwa mechi hiyo leo ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Mwambusi amesema baada ya kupoteza mechi nyingi, leo Jumanne wanaenda kupambana tena wakihitaji pointi 3 na kwamba watashambulia mwanzo mwisho kusaka mabao yao. Alisema wanaifahamu Yanga vizuri sana, huku akieleza kuwa msimu huu wapinzani hao wamekuwa na mwenendo mzuri, hivyo watawaheshimu lakini si kuwaogopa, bali dakika 90 zitaamua. Amesema katika mechi iliyopita dhidi ya Geita Gold walipoteza kwa bao 1-0. Aliona mapungufu haswa eneo la ushambuliaji, hivyo anaamini marekebisho atakayoyafanya yatabadili upepo. Yanga ipo katika ubora na itakuwa ikisaka kuboresha rekodi yake kufikia kucheza mechi 50 mfululizo za ligi kuu bila kupoteza, yani unbeaten. Na tunatambua Ihefu ni moja kati ya timu ambazo mpaka sasa mshambuliaji wa Yanga ambaye anaongoza kuwa kinara wa mabao kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara Fiston Mayele hajaifunga tangu ligi ianze. Lakini pia unbeaten hii leo Ihefu ataenda kuizuia au itakuwa vipi? Basi mimi na wewe tuungane pale ambapo inapofika muda wa mechi kwa matukio yote kupitia hapa JNR Mtita TV, na pia tufuatilie kupitia Instagram kama @JRMtitaTV kwa mfululizo wa matukio yote ambayo yatakuwa yanaendelea kwenye mechi kule Mbeya Mbarali pale kwenye uwanja wa Highland Estate. Mimi naitwa Babu Ali, niko na Tony Mark kama kawaida, na tunapewa udhamini mkubwa sana na Emaco Security Systems Limited. Inawezekana kuna matukio ya kihalifu ambayo yameshawahi kukurudisha nyuma kutokana na kutokea kwenye ofisi yako au sehemu yako ya kazi au hata nyumbani kwako. Basi sasa hivi suluhisho limepatikana, ni Emaco Security Systems Limited, ambapo wao jukumu lao ni kuhakikisha ulinzi na usalama wako na mali zako. Wanapatikana Uhuru Road, Buguruni Rozana, mkabala na Voda Shop. Ukifika pale ukiulizia tu utaonyeshwa ofisi zao zilipo. Wanaitwa Emaco Security Systems Limited. Wachague leo kwa ajili ya ulinzi wa mali zako na usalama wako. Wanalinda maeneo mbalimbali, iwe kwenye yadi ya magari, kwenye makanisa na nyumba mbalimbali za ibada. Wanalinda maofisini, lakini pia mbali na hapo wanajishughulisha na ufungaji wa CCTV camera. Siku zote wanasema kwamba kauli mbiu yao, ulinzi wako ni jukumu lao, yani ulinzi wako ni jukumu letu. Emaco Security Systems Limited. Suluhisho la uhalifu limepatikana. Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited, ungepata usalama wako na mali zako. Hakuna hasara yoyote ungeipata kwa tukio la kihalifu. Emaco Security Systems Limited wangedhibiti yote hayo. Wanajihusisha na shughuli zote za ulinzi kwenye maeneo mbalimbali kama makazi ya watu, makanisa, maduka, yadi na kadhalika. Pia wanafunga CCTV cameras. Wanafanya kazi kwa umahiri, uweledi na uaminifu kudhibiti matukio yote ya kihalifu na kuhakikisha usalama wa mteja na mali zake. Wanapatikana Uhuru Road, Buguruni Rozana. Wapigie simu namba 0753599377 au 0687 71.
7190. Email emacotanzania@gmail.com. Emaco Security Systems Limited. Ulinzi wako ni jukumu letu.